Jukumu letu ni kuendelea kukujuza taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Ripoti kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wenyeviti wa bodi za mazao na taasisi zinazosimamiwa na Wizara ya Kilimo pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Felbert Michael Mponzi kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Sukari Tanzania SBT. Bwana Mponzi ni afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara wa benki ya NMB Dar es Salaam. Amemteua Dr. Tausi Mbaga Kida kuwa mwenyekiti wa bodi ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Dr. Kida ni afisa mkurugenzi mtendaji Taasisi ya Utafiti wa Kiuchumi na Kijamii ESRF. Amemteua Bwana Victor Kilasile Mwambalaswa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tumbaku Tanzania TTB. Bwana Mwambalaswa ni mbunge mstaafu na ni meneja mradi wa kampuni binafsi ya GeoWind Power Tanzania Limited Dar es Salaam. Amemteua Bwana Omari Jumanne Bakar kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko wa pembejeo wa taifa AGITIF. Bwana Bakari ni mkurugenzi na mwanzilishi mwenza wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Tanzania Data Lab D-Lab Dar es Salaam. Amemteua Bwana Salum Awadhi Hagan kuwa mwenyekiti wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB. Bwana Hagan ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya SSC Capital Dar es Salaam. Amemteua Profesa Andrew E. Tem kuwa mwenyekiti wa bodi ya afya ya mimea na viuatilifu TPHPA. Profesa Tem ni mwenyekiti wa bodi ya Trustees of the Private Agriculture Sector Support PASS. Amemteua Bwana Abdulmajid Nsekela kuwa mwenyekiti wa kamisheni ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC. Bwana Nsekela ni mkurugenzi mtendaji benki ya CRDB. Amemteua Christopher Mwita Gachuma kuwa mwenyekiti wa bodi ya Pamba Tanzania TCB. Bwana Gachuma ni mwenyekiti wa kampuni ya Nyanza Bottling Co. Limited ya jijini Mwanza. Uteuzi wa wenye viti unaanza tarehe 24 Agosti 2022. Aidha, amemteua Dr. Venance B. Mwase kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Mwase alikuwa anakaimu nafasi hiyo. Imetolewa na Zuhra Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.